Tenga fungu la 10, lisemeshe. Mimi wengi wanashukuru, hata mitandao imekuja siku hizi. Wengi tunatoa sadaka bubu, sadaka zetu ni bubu. Waangalia, sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Mtu yani maana yake hapa ndio anataka kuiandaa nini? Sadaka huandaliwa. Ukitoka ibada hii unaanza kuwaza habari ya sadaka yako ya Jumapili ijayo. Na kwa sababu umeiandaa sadaka yako, unaiambia sadaka, ninakutuma kule madhabahuni, ninataka katika biashara yangu, katika ofisi yangu kuna moja mbili, unaileta hapa sadaka ile inaambatana na yale maneno, na uifunge kwa neno la Mungu, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili afanye nini? Watoto wamekushinda hawa wa siku hizi wanasema hawa watoto sijui nini. Biblia inasema kule kwa Yeremia, na watoto wako watafundishwa na nani? Bwana, mimi mwezi huu nataka ushughulike na watoto wangu, uwe mwalimu, uwe mwalimu. Sitaibika Yesu ukiwepo. Kwa nini nizae wavuta bangi? Kwa nini watoto wangu wawe machokora? Na Biblia inasema nitafurahia uzao wa nini? Wa tumbo langu. Mbona sina furaha? Mbona mtoto huyu alipozaliwa kulikuwa vigelegele? Mbona sasa amekuwa ni machozi? Zaka, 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 zaka. Itume zaka, isemeshe zaka, ikutane na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eti kuna hata wanaume wakorofi, wanaume wakorofi hawataki kusikia, hawataki kuambiwa. Nataka nikwambie, ukiisemesha zaka yako vizuri, ukasema hii ni kwa ajili ya ndoa yangu, huyu baba unamjua, tunakaa humu ndani tunaambiana hasikii. Sasa Mungu nimekuachia, usimnenee mabaya, lakini kwa maana ukimwomba Mungu amuondoe atamuondoa. Mungu anaheshimu sadaka, ni harufu ya manukato kwake. Kwa kile sadaka inachokabidhiwa inakwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Omba tu kwa upendo, alafu wakati unaiombea usilie sana, maana ukilia sana hata Mungu anaangalia, anataka kukufuta nini? Machozi. Sasa anaanza kukufuta vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tukija madhabahuni hatusemagi umuondoe, hilo neno hatuweki. Tunasema Bwana, tunaomba mabadiliko. Ninaomba na mimi nifurahi kama wanavyofurahi wanawake wengine kwenye ndoa zao. Ninaomba nifurahi kama wanavyofurahi wanaume wengine kwenye nini? Hakuna asiye na usikivu mbele za Bwana. Sadaka ikisema utaona mabadiliko. Alikuwa anakuja nyumbani asubuhi, atakuja saa 12. Alikuwa hakuiti maidi, atakuita maidali. Bwana Yesu asifiwe.